A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akhyar al-muntajabin. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika klipu iliyopita tulizungumzia kuhusiana na damu ya ugonjwa kwa wanawake, yaani damu al-istihadha. Na leo insha Allah tutakwenda kuangalia damu ya ada kwa mwanamke, damu anayopata mwanamke kila mwezi, yaani damu al-haidhi, damu ya hedhi. Tutakwenda kuangalia damu ya hedhi ni nini na ina sifa gani, lakini pia tutakwenda kuangalia sifa za wanawake wanaopata damu ya hedhi na wale ambao umri wao umekoma kupata damu hii. Na mwisho, kama itakuwa muda upo, tutakwenda kuangalia mambo ambayo ni haramu kuyafanya kwa mtu mwenye damu hii ya hedhi. Na hedhi ni kitu gani? Damu alhaidhi huwa damu alladhi yakhruju min rahmi almar'a fi kulli shahrin iddata ayyam. Damu ya hedhi ni damu inayotoka katika tumbo la uzazi la mwanamke kwa kila mwezi kwa masiku ya idadi maalum. Hiyo ndiyo damu ya hedhi. Kawaida damu hii inasababishwa na tumbo la uzazi. Lakini sifa zake, damu hii inakuwa mara nyingi ni harun ghalidhun, inakuwa inachoma lakini ni nzito, si nyepesi kama tulivyoangalia katika damu istihadha, damu ya ugonjwa kwa wanawake. Tumeona kwamba yenyewe ni raqiqun, inakuwa ni nyepesi, alafu baridun, yenyewe inakuwa ni ya kuzizima. Lakini damu ya hedhi hiyo ni harun, inachoma, ghalidhun, nzito, aswad, nyeusi, au ahmar, au inakuwa nyekundu, kwa maana weusi ulo wa damu ya mzee. Na katika tabia yake yakhruju biquwa, inatoka kwa msukumo, bidafi. Na ndio maana baadhi ya wanawake wakifika katika siku hizi matumbo yanawasokota, wengine wanapatwa na mahoma, yani hivyo. Lakini tuangalie umri wa mtoto kupata ada. Kuanzia umri wa miaka 9, wanachuoni wote wamekubaliana kuanzia umri wa miaka 9 na kuendelea mbele, binti anaweza kupata ada ya mwezi kama wanawake wengine. Na katika hili ittafaqa aljamii ala anna ma tarahu al-untha qabla bulughiha 9 sinin la yumkin an yakuna haidha. Wanachuoni wote madhehebu zote wamewafikiana ya kwamba mwanamke au binti ambaye hajafikia umri wa miaka 9 akapata damu, damu ile haitakuwa hedhi, bali itakuwa ni damu istihadha, ni damu ya ugonjwa. Kama hajafikia umri wa miaka 9, damu inakuwa ni damu ya ugonjwa. Kama amefikia umri wa miaka 9, hiyo itakuwa ni damu alhaidhi. Ama katika umri wa kukoma kupata ada hii ya kila mwezi, wanachuoni wameikhtilafiana. Tukianza na madhhabu ya Sunni wal Jamaa, al-Imamu Abu Hanifa pamoja na wafuasi wake, wao wamesema mwanamke anakoma kupata ada yake akifika umri wa miaka 55. Kwa mujibu wa rai ya al-Imamu Abu Hanifa, Mtu ambaye kafikisha umri wa miaka 55 alafu akawa anaendelea kupata ada yake, ile ada tunaihesabu kuwa ni damu istihadha na sio damu haidhi. Itakuwa ni damu ya ugonjwa na wala sio damu ya hedhi. Hiyo ni rai kwa mujibu wa al-Imamu Abu Hanifa. Ama al-Malikia, madhhabu ya al-Imam Maliki, yeye amesema ni 70, yani akiwa ametimiza umri wa miaka 70 mwanamke ndio itakuwa mwisho wake wa kukoma kupata ada yake. Kitakachoonekana kwenye umri huo itakuwa ni damu istihadha na sio damu ya hedhi. Hiyo ni rai ya madhhabu ya al-Imam Malik. Madhhabu ya al-Imam Shafi'i, wao wamesema maadamatil hayatu falhaidhu mumkin, maadamu huyu mwanamke yupo hai inawezekana akapata hedhi. Kwa hata kama na miaka 100 inawezekana akapata hedhi. Hiyo ni rai ya subhanallah, hiyo ni rai ya madhhabu ya Imam Shafi. Ingawaje wamesema kwamba ingawaje mara nyingi inakuwa ikifika miaka 62 kwa mwanamke anakuwa apate tena ada yake. Ama madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, wao wamesema alqurashiyatu yaiasna ba'da tamami 60 min umrihim. Mwanamke wa Kikurashia yeye anakoma kupata ada yake anapofikia umri wa miaka 60, ndio mwisho wake kupata ada yake. Kitakachoonekana kwenye umri huu itakuwa ni damu istihadha. Na mwanamke asiye wa Kikurashia, yaani wanawake wote waliobakia ukiwatoa hawa ambao tumewataja wa Kikurashia, hao wanakoma kupata ada yao baada al-50, baada ya kutimiza miaka 50. Hiyo ni rai ya madhhabu ya Ahlul Baiti alayhim salatu wassalam. Kwa hiyo baada ya kuangalia umri wa kukoma kupata ada, twende tukaangazie muda wa kupata siku ya hedhi, yani kwa uchache hedhi inakaa siku ngapi, na kwa wingi wake hedhi inakomea siku ngapi. Al-Imamu Abu Hanifa, yani madhhabu ya Imamu Abu Hanifa pamoja na Al-Imamia, madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, wao wamesema aqallu muddatil haidhi 3 ayyam, aqallu muddatil haidhi 3 ayyam, uchache wa masiku ya hedhi ni masiku matatu mfululizo. Ikiwa mwanamke ameingia katika ada, au tunasema ameiona damu siku ya kwanza na siku ya pili, alafu damu ile ikakata, damu hii itahesabiwa ni damu istihadha na itabidi alipe swala za masiku haya mawili. Ili tuanze kuhesabu kuwa hiyo ni hedhi, kwa mujibu wa madhhabu ya Abu Hanifa na madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, ni lazima apatikane masiku matatu. Kaingia siku ya kwanza na ya pili na ya tatu mfululizo, hapa ndio itaanza kuhesabiwa kuwa ni hedhi. Hata kama hapa itastop, bado itahesabiwa ile ni nini? Ni hedhi. Wa aktharuha 10, na wingi wa masiku ya hedhi ni masiku 10. Kwa maana mwanamke kaingia siku 10 mpaka siku ya 11 bado anaiona damu, damu ya ile siku ya 11 hiyo itahesabika kama damu istihadha na haitahesabika kama damu ya hedhi. Ama madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, Pamoja na madhhabu ya Imam Shafi'i, wao wamesema aqalluhu yaumun wa laila, yani uchache ni mchana wake na usiku wake, na wingi wake ni masiku 15. Hao ni madhhabu ya wafuasi wa Imam Shafi na wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini Imam Malik amesema hata kama itatoka tone alafu ikakata, hiyo itasabika kama ni hedhi, kwa maana haina kipimo cha uchache wake. Lakini wingi wake Imam Maliki amesema ni masiku 15 kwa mwanamke ambaye si mjamzito. Kwa hiyo hayo ndio masiku ya uchache wa kudumu damu hii ya hedhi na wingi wa masiku yake ya kudumu damu hii ya hedhi. Hapo hakuna muwafaka baina ya maulamaa wa Kiislamu kwamba ni siku fulani ikajulikana kwamba mwanamke hapa tayari itakuwa yupo na hapa itakuwa hapana. Wanachuoni wameikhtilafiana katika swala hili. Ama ahkamu alhaid, hukumu za mwanamke ambaye yupo katika siku zake. Yahrumu ala alhaid, ni haramu kwa mwanamke ambaye yupo katika ada yake. Kullu ma yahrumu ala aljunubi, yale yote ambayo kwa mtu mwenye janaba kwake ni haramu. Min masi kitabati almashaf, kama vile kugusa Qur'ani ni haramu. Walmukthi fil masjid, na kukaa ndani ya msikiti ni haramu, na kufunga ni haramu. Na mwanamke ambaye yupo katika ada yake haruhusiwi kufunga, lakini anatakiwa aje azilipe. Kuswali haruhusiwi na hatakiwi kulipa baada ya kumaliza masiku yake. Lakini pia yahrumu talaq, ni haramu kumwacha mwanamke akiwa katika ada yake. Hii ni madhhabu zote za Kiislamu, lakini tu madhhabu ya Sunni wal Jamaa, yani wale wanaofuata wafuasi wa Imam Abu Hanifa, wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal, wafuasi wa Imam Maliki na wafuasi wa Imam Shafi, wao wamesema talaka ikitolewa itakuwa imeswihi, lakini aliyeitoa atakuwa amepata dhambi. Kwa hiyo ni haramu kumpa mwanamke talaka akiwa katika siku zake, lakini ikitolewa itakuwa imeswihi kwa mujibu wa madhhabu ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Ama kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Baiti alayhim salatu wassalam, talaka inabatilika, ni haramu kuitoa na ikitolewa inabatilika, haiswihi mpaka mwanamke atwaharike na aachwe katika tohara ambayo hajaingiliwa. Hilo tutakuja kulizungumza huko kwenye hukumu za talaka. Lakini pia ni haramu jimaun fil farj, hairuhusiwi kumwingilia mwanamke mahalu shahid, hairuhusiwi na hairuhusiwi kumwingilia pia kinyume cha maumbile, kwa mujibu wa maulamaa wanatuambia hapa wa alla yata almar'ata alhaidha fi duburiha, na asije akamwingilia mwanamke ambaye yupo katika siku zake kinyume na maumbile. Na tukiambiwa kwamba yaharumu aljimau fil farji, ni haramu kumwingilia mahalu shahid, pale pahala ambapo ndiyo ada ile inapatikana, haifai hata kama ni miqdar dukhuli lhashafa, japokuwa kumeingizwa kiasi cha kichwa cha dhakari katika farji. Ni haramu, haifai. Ni haramu kusoma aya ambazo zina sijidatu tilawa alwajiba, sijida za kisomo ambazo ni wajibu, na hii ni rai ya madhhab ya Ahlul Baiti alayhimus salatu wassalam. Je, akimaliza mwanamke ada yake anaweza akafanya ibada zake zote? Tunasema hawezi akafanya ibada mpaka akoge josho, na hii itakuwa ni ghuslul haidhi, josho la hedhi. Katika klipu iliyopita tulizungumzia jinsi ya kukoga josho. Majosho yote yana mtindo mmoja tu wa kukoga, isipokuwa tofauti ni nia ya kukoga, na nia yake ni kuwekwa moyoni kwamba sasa mimi nakoga josho la hedhi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake. Sio lazima mpaka utamke na waitu ghusla alhaidhi qurbatan ila Allahi ta'ala wa imtithalan li awamiri ilahia. Hakuna ulazima kutalaffudh katika ulimi, bali ukipitisha moyoni tayari wewe ushatia nia. Na kukoga kwake ni kuchukua maji yako tohara kabisa ambayo hujachanganya na vitu vingine, na kuanza kwenye kichwa mpaka kwenye shingo mara mbili, kisha utakuja upande wote wa kushoto mpaka chini mara mbili. Zile sehemu ambazo zina mikunjo maji hawezi kufika, itabidi mtu awe anazikunjua ili maji yaweze kuingia sehemu zote, na hapo atafanya mara mbili, na kisha atamalizia upande wake wa kushoto na wa kushoto nako vile vile pia atafanya mara mbili. Kipengele kinachokuja insha Allah tutazungumzia vigawanyo vya wanawake wanaohusishwa na ada hizi, na kuna ahkamu muhimu sana ambazo tutakwenda kuzizungumza katika mada hii. Usisahau kusubscribe, lakini kugusa alama ya kengele ili kusudi darasa hizi zikufikie mubashara. Karibu niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.